Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tumepata neema, tunataka tujifunze. Unapoota ndoto ni mume wako au ni mwanaume amevaa nguo za kike au amevaa ndara za kike, ina maana gani kiroho na kibiblia? Maisha ni safari ambayo vitu vinavyoendelea rohoni vingine vinachanganya, vingine vinaogopesha, vingine vinaleta sintofahamu. Sasa ina maana gani? Ukiona mwanaume amevaa vitu vya kike, kwanza ni ishara kwamba anaendeshwa na mwanamke. Cha pili ni mtu ambaye amepoteza mamlaka yake na heshima yake kama mwanaume. Lakini cha tatu, matendo yake ni ya kike. Cha nne ni mtu ambaye anaenda kushuka heshima, kupoteza mwelekeo na kupoteza thamani. Lakini kingine ni mtu ambaye sasa mwelekeo wa maisha yake haufai. Sasa safari hiyo inaonyesha kwamba anatawaliwa na wanawake, anaongozwa na wanawake na anapelekeshwa na wanawake, na maamuzi yake yote sasa yanaenda kupoteza ile thamani na uongozi, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mume ni kichwa cha mke wake. Sasa ukiona umeanza kubeba tabia za kike, ina maana umeanza kuwa ni kanyagio, umeanza kutoka kwenye position yako. Labda kuna tabia, umeanza tabia ya umbea, umeanza tabia ya kuchukia chukia, kununanuna ovyo. Yaani tabia ambazo ni za kike kike, ina maana umeanza kuziweka kwenye maisha yako. Kwa Mungu anakuwa anahitaji uanze kujirekebisha ili uweze kutengeneza heshima yako na thamani yako. Mungu anahitaji uwe ni mtu ambaye sasa una maono na ndoto, usije ukafikia hatua ukakosa mwelekeo na kuanza kutawaliwa. Lakini pia Mungu anakuwa anahitaji ufanye maamuzi sahihi, usibebe maamuzi ya hisia zaidi, kwa sababu wanawake ni viumbe wa hisia. Ina maana unaweza uwe ni mtu unatawaliwa hisia kali zaidi kuliko akili na maamuzi sahihi. Sasa unapoota ndoto hiyo, chukua hatua haraka sana. Kwanza mshukuru Mungu kwani amekuonesha mambo ambayo huenda hujajua. Cha pili, omba rehema kwa Mungu akusamehe. Cha tatu, muombe Yesu Kristo damu yake ikusafishe uweze kurejea kwenye hali yako. Lakini cha nne, anza kubadilisha matendo na maisha yako yaanze kubadilika. Cha sita, muombe Roho Mtakatifu akuongoza, aagize malaika wake watangulie mbele yako na kukusaidia. Cha saba, anza kutamka ushindi na rudi kwenye mipango mizuri, lakini anza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Unaposhindwa kuchukua hatua hizo, baadaye utajikuta majanga ataanza kukuta, utakosa mwelekeo, utakosa thamani, utakosa fursa, lakini pia utaanza kuendeshwa na kushindwa kusimama na kusimamia ndoa yako, kusimamia mahusiano yako, kusimamia maisha yako, na mwisho wa mwisho utaendeshwa kama gari bovu. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikukumbushe rafiki yangu unayenisikiliza, usiache kufuatilia, kuchukua vitabu vyetu, lakini pia kufuatilia maombi na kuwa tayari kutuma maombi yako, lakini pia kupata maelekezo na siri tofauti tofauti na maombi tofauti tofauti ambayo yataweza kukuinua na kukufanya nyota hapa duniani. Naitwa Apostle. Yesu anakupenda. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.